Sare hapa ndio ile ilikuwa shida sana.
Kauli inacheza vizuri lakini haiscore kwenye michuano hii ya Champions League imekaje kwenu?
I score.
Yes.
Ukisema I score sielewi, sababu mechi ya kwanza nini ya kwanza tuli ya Zalan ya tulishinda, ya Al Hilal hapa tukadraw 1-1, alafu ukisema atufunge sielewe.
Dhidi ya Zalan mlishinda, lakini nafasi nyingi kama zilikuwa zinapotea. Kwa maana
Mayele, labda uliondoka ukasema kwamba mnakwenda na confidence na mnakwenda kupata ushindi. Tatizo lilikuwa wapi mpaka kupata ushindi?
Ya na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tuenda kuwafunga kule kwao, lakini ni matokeo ya mpira na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika dabi.
Dabi nyingine ambayo inafuata sasa, na msimu huu pia katika dabi mlifanya vizuri, yani mechi ya ufunguzi mwa ligi mlifanya vizuri sana, lakini mnakwenda kukutana na Simba. Pengine mpango ukoje, na tayari mmeshaanza kuzungumza mipango ya kuelekea kwenye mchezo huo?
Bado hatujaanza kuongelea nini mambo ya dabi. Tulimaliza jana tukaongelea mambo ya nini ya kimataifa, alafu mambo ya Simba tutaangalia kesho mazoezini.
Maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na kocha, na bahati nzuri wewe unafanya naye kazi, kocha Nabi. Wengi wanaanza kuwa na mashaka naye kwenye mechi za kimataifa. Kwako wewe, napenda nipate tathmini kutoka kwako. Kocha unamuonaje hasa kwenye hizi mechi za kimataifa ambazo wengi wameshaanza kupata mashaka? Wanaamini kwenye ligi anafanya vizuri, lakini bado kuna mashaka kwenye mechi za kimataifa.
Ukisema kocha hajafanya vizuri kimataifa, mimi sielewi, kwa sababu tumecheza mechi 4, tumefunga mechi 2, tumedraw mechi 1 na tukafunga mechi 1. Ni matokeo.
Umekuwa mbabe wa dabi ya Kariakoo, labda kuwarejeshea imani na kutia furaha wananchi, unaweza ukawaambia nini kuelekea dabi ya Kariakoo?
Ndio nilisema jana tuliongea kuhusu mambo ya kimataifa, mambo ya dabi tutayangalia kesho mazoezini. Asante.